Waislamu leo hizi fikra zilizopo juu juu kwamba Waislamu hatuwezi kuwa kitu kimoja kwa sababu madhhabi, watu wanatofautiana kimadhhabi, watu wanafanya la, hasha wakalla, hayo mambo yalikuwepo, lakini sasa hivi wazungu katika kukamilisha ile ajenda yao ya kutugawa, basi tena wakatuletea sura ya madhhab kinyume na masalafu salih walipokuwa wakiishi. Subhanallah, nani asiyefahamu historia ya Imamu Shafii na Imamu Malik mwalimu wake? Walikuwa wanatofautiana katika ahkamu mbalimbali, katika rai mbalimbali katika Uislamu, katika fiqh ya Kiislamu, lakini ilikuwa hawatukanani na ilikuwa wanafanya ibada pamoja. Je, haiwezekani kweli Waislamu kuwa kitu kimoja? Inawezekana Waislamu kuwa kitu kimoja, na kwa sababu umoja wetu ni umoja wa kisiasa, tuwe chini ya mwamvuli mmoja, ya kiongozi mmoja, ndugu zanguni, ambalo ni jambo la wajibu kama tulivyotangulia kueleza hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa suala la madhhab, huyu sijui ni Shafii, huyu ni Maliki, huyu ni Zuhri, huyu Al-Abbasi, huyu ni imam gani, huyu ni Salafi, huyu. Haya yote ni mitazamo ya kifikhi kabisa. Masalafu salih walikuwa wakisema idha sahha alhadith fahuwa madhhabi. Wewe nenda utakaokwenda, ninyanyue utakaponinyanyua, lakini hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikisihi, basi fahuwa madhhabi, hayo ndio madhehebu yangu mimi. Fadribu qawli arda hait, maneno yangu yatupilie mbali, yapige kwenye ukuta. Huo ndo msingi wa madhhab. Msingi wa madhhab si kujikweza kwamba haya ndio madhehebu yangu mimi, mwingine hafai, haya ndio sawa. Hapana, hatukuwa hivyo, na mpaka leo Waislamu si hivyo. Hizi fikra zinasukumwa na watu tafihi kabisa, watu waliokuwa na sufa, waliokuwa na mitazamo ya juu juu maskini, na wanatumikia ajenda za mkoloni kafiri magharibi bila wenyewe kujifahamu. Utambagua vipi Muislamu mwenzako? Kwa sababu mimi ninafunga swala hapa, sijui huyu anafunga swala kitovuni, huyu sijui anashikisha kidole hivi, huyu sijui anainua Allahumma hidna hivi, huyu hapa hafanyi. Vipi utambagua Muislamu mwenzio? Kakitaka muulize tu, kwa nini unafanya hivi? Hakukinaisha, hakuweza kukinaisha, basi endelea ibada. Sote tunamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, wala hakuna haja ya kuwekeana bifu kabisa. Si sababu ya kuleta firka katika umma wa Kiislamu. Na bila shaka yote umma wa Kiislamu upo tayari kwa jambo hili, upo tayari kwa umoja wa Kiislamu. Ndio kama hivi katika ibada hii inayotaka kufanyika, ibada ya hija. Aqulu qawli hadha wa astaghfir.